Hello Tanzania, habari. Naitwa Zombile President Gazalima na Mboka Toza liko lomana ya Nzambe fimbu ya fimbu mjukuu wa ngonje yangu kidali cha njiwa. Nejo, tuko live na bado tupo Morogoro. Nilisema tunazungumzia Morogoro kwa sababu Morogoro ipo katikati, na katikati ndio sehemu pekee inaunganisha sehemu za tofauti tofauti. Anyway, Kunguge TV online, not check live, na hapa nipo na moja kati ya mabondia ambao wapo kwenye list ya wale mabondia ambao watakwenda kucheza kwenye zile fight za tarehe 29 pale Tanzanite Complex kwenye usiku wa visasi. Huyu bwana sitaki nimzungumzie sana. Yeye ana jina lake, ni jina moja la maajabu sana na ana AKA. Mimi nina AKA nyingi sana nchi hii, lakini huyu bwana AKA zake ni nyingi sana. Mimi wangu anajua kwa majina mengi. Unaweza kuniita Wezom au Jui. Unaweza kuniita Mrishpuri, unaweza kuniita Mwindi toleo la mwisho pilipili ya unga. Anyway, brother, mambo vipi?
Kama kawa, kama kawa.
Yeah, Watanzania wanakutazama sasa hivi ni Africa, East Africa wanakuangalia kupitia Kunguge TV online na wanatamani kujua niko na nani kwa majina tukufahamu.
Kwa jina mimi naitwa Mbishi Kufa, Ngumi Ukuta.
Mbishi Kufa. Eh bane, huyu anaitwa Mbishi Kufa, yani ni Mbishi Kufa. Sijajua huyu jamaa afya au ana undugu labda na Israeli. Bwana, una undugu na Israeli? Toa roho za watu.
Hamna, hamna.
Sio Mbishi Kufa, Israeli anatoa roho za watu. Maana Mbishi Kufa kwa hiyo inawezekana Israeli una undugu naye.
Maana nilikufa afu nikawa mbishi kufa yani.
Ala, sawa. Kwenye fight ya tarehe 29 pale Tanzanite, unawaambia nini Watanzania, mashabiki wa masumbwi kutokana na kile ambacho wewe umekiandaa kwa ajili ya kwa surprise?
Mimi sina mambo mengi, mimi nahitaji waje waone tunachokifanya pale. So unajua yani pale huyo nani amekanyaga.
Wewe unawakilisha kutoka, maana Morogoro ni kubwa hii, mabondia wengi, kila mmoja tumeona anawakilisha sehemu anayotokea. Wewe Morogoro hii ni kubwa sana, unatokea sehemu ipi?
Mimi natokea Mvumero Kilosa.
Kilosa hiyo.
So.
Sawa. Huyu anatoka sehemu inaitwa Msowelo Kilosa. Ana represent kutoka Msowelo Kilosa na ni miongoni mwa mabondia ambao watapanda ulingoni siku ya tarehe 29 mwezi huu wa 12 pale Tanzanite Complex. Naomba niseme kitu kimoja kabla sijarudi tena kutaka kumuuliza mawili matatu, na kukumbusha vitu vya kimsingi sana. Kumbuka siku ya tarehe 29 mapambano yote pale ndani ya Tanzanite kwenye usiku wa visasi yataruka live kupitia Kunguge TV. Kwa hiyo cha kufanya unakwenda pale kwenye YouTube alafu na subscribe YouTube channel yetu, andika Kunguge TV, moja kwa moja utaona kila kitu kinaenda live. Ila tarehe 29 tutakuwa tuko live kabisa. Kwa hiyo unakwenda tu YouTube, andika Kunguge TV, utakuwa umetisha sana. Eh bana, chochote ambacho unatamani kuongea Watanzania na dunia nzima wanakutazama kupitia Kunguge TV wasikie na waone na wakujue wewe ni nani, unaweza ukazungumza sasa. Karibu sana, huu ni wakati wako.
Asante sana. Mimi napenda kuzungumza sana. Ila mimi sina maneno mengi sana kama unavyoniona. Umeona sisi lengo letu tarehe 29 tukaue mtu. Yaani ngumi ukuta, haina gadi hiyo jamani. Tunahitaji watu wengi mwepo pale. Kama
Huyo hana maneno mengi, alichokisema tarehe 29 mpinzani wake ajipange kwa sababu anaenda kuua. Si ndio hivyo sema?
ya anaenda kuua.
Alafu anaenda kuua, lakini pia anaitwa Mbishi Kufa. Ila kuna kitu cha mwisho cha nyongeza. Mabondia wengi wamekuwa wakija na style ya kutangaza ngumi zao zikiwa zina majina. Huyu bwana ana ngumi yake ina jina. Mimi sitaki kutaja hili jina. Nataka yeye mwenyewe ndiye awaambie muweze kusikia. Bwana, ngumi yako inaitwaje?
Ngumi yangu, ila mimi sitaki niongee sana mimi.
Waambie Watanzania wanakuangalia sasa hivi, ngumi yako inaitwaje?
Ngumi yangu, ngumi ukuta hiyo.
Ngumi yake inaitwa ngumi ukuta. Hii ngumi ukuta ina madhara gani ikimkuta mtu?
Yeye mimi sina mambo mengi kwa sababu meneja yangu naona unajua ina madhara gani, naomba kidogo aongee.
Okay, sawa. Ukiachana na bondia anayewakilisha kutoka Msowelo Kilosa, pia tunaye bondia mwingine ambaye utakuja kupata kumuona kwenye interview yetu ambayo inafuata. Anyway, huyu niko naye ni manager wa bondia huyu ambaye tuko naye hapa, na ndio bondia kwanza nadhani sasa namuona tufanye naye interview akiwa na manager. Karibu sana brother, habari yako?
Safi sana ndugu yangu.
Tanzania wanakuangalia live kupitia Kunguge TV, na una kipi unataka kukizungumza kwa Watanzania kuhusiana na bondia wako, the way vile ambavyo amesema atafanya nini tarehe 29 kwenye fight, kwenye ule usiku wa visasi? Kipi unataka kukizungumza na Watanzania wanakuangalia sasa kupitia Kunguge TV online?
Ninachoshukuru bondia yangu sio mwongeaji sana. Bondia yangu yeye amezoea kuua. Yeye mbishi kufa ila na amezoea yeye kuua. Kwa hiyo sio mwongeaji sana. Kwa hiyo hata kwenye media hivi jinsi anavyoongea sio mzoefu. Yeye mzee wa vitendo.
Ala.
Kwa jina naitwa Saidi Makuswa, tupo pale Msowelo Kilosa.
Jimu yetu Ngumi Ukuta ndio tupo pale.
Asante. Asante sana.
Asante sana hiyo.
Asante. Naam, mpenzi mtazamaji wa Kunguge TV Online, mimi naitwa Calvin na tuko live kutoka Msamvu, Morogoro, Tanzania. Hadi kufika hapa tumefika tamati ya mahojiano kati ya Kunguge TV na bondia huyu maarufu kama Mbishi Kufa anayewakilisha kutoka pale Msowelo, Kilosa, Morogoro, Tanzania. Sina mengi zaidi na kukumbusha tarehe 29 tunakutana Tanzanite Complex. Viingilio VVIP ni shilingi 20,000 na VIP ni 15,000 na nomo ama kawaida ni shilingi 7,000. Tuwai, muda ni kuanzia 12 jioni, na taarifa rasmi mapambano yote siku ya tarehe 29 pale Tanzanite yataruka live kupitia Kunguge TV. Ingia YouTube channel pale, alafu na subscribe channel yetu ya Kunguge TV, bonyeza alama kengele uwe ni wa kwanza kupata habari zetu zote kutoka Kunguge TV. Mimi naitwa Calvin. Ciao, check it out.